Wahenga wanasema ukistaajabu ya Musa utayaona ya Angel. Angel kuna kipindi alianza kuonyesha dalili za kuanza kuwa na karibu sana na mimi. Nilihisi kuwa dunia yote ni ya kwangu, huku matajiri wakienda kwa Angel, lakini wapi? Mungu hakupi vyote wala hakunyimi vyote. Nikiwa naelekea zangu ofisini kwa mwalimu Cosmas ili nirekebishie matokeo yangu, ghafla nilisikia sauti kama ya kinanda hivi iliyosema, mwalimu niongeze, mwalimu niongeze. Niliganda mlangoni na kutaka kujua kulikoni. Ina maana siku hizi ofisini kuna vinanda? Baada ya kuona hivyo, niliamua kuingia kwa kufungua mlango ghafla. Alo, Angel na mwalimu Cosmas walikuwa wapo wanazozana juu ya kuongezewa. Baada ya muda nikarudishwa na mwalimu Cosmas kwamba nisubiri kidogo. Angel nilimuona kama vile sketi yake ya mbele ikiwa na ujasho ujasho, lakini sikuwa na wasiwasi. Kiukweli Angel hakuwa vizuri darasani, japo ni mtaalam sana wa kuongea Kiingereza kama mzungu. Uzuri wake Angel unamfanya hata mwanaume amwogope. Wanaume walikuwa wanamuogopa kwa sababu walikuwa wanaona kama vile sio saizi yao. Ama kweli cheo ni dhamana, na mbuzi hula kulingana na urefu wa kamba yake. Baada ya kuambiwa nije baadaye, niliketi karibu na mlango, na bahati nzuri ukutani kulikuwa kuna tobo kidogo, lakini nilitumia vizuri macho yangu kuona kilichomo ndani mwa ofisi hiyo. Mwalimu Cosmas alimwambia Angel kwamba sina pa kuzitoa hizo unazotaka kuongezewa. Baada ya kuambiwa hivyo, Angel alirembua macho na kuiviringisha huku akinyanyua kidogo kisketi chake. Nikiwa nachungulia, niliomba sana mtu yeyote asiweze kuja. Mwalimu Cosmas ambaye ndiye msimamizi wa nidhamu hapo chuoni, mara baada ya kuona michirizi iliyokuwa tayari imeshaanza kuwa na unyevu unyevu, alijikuta gorodi zake zikianza kuuma, huku bomba lake ndani ya muda mfupi tu likiwa limesimama tuli. Yaani ungeweza kuweka hata kilo 5 kwenye bomba la Cosmas bila hata kushuka chini. Mwalimu Cosmas aliendelea kuwa na msimamo wake ya kwamba hawezi kumwongezea. Angel akamwambia Mwalimu Cosmas kwamba yuko tayari kwa lolote lile atakalolihitaji, ili mradi tu asifukuzwe chuo kwa kudisko, asifukuzwe chuo kwa kufeli. Mwalimu Cosmas akacheka huku akiwa na bana matokeo yake, maana mtambo wake kidogo utoboe suruali. Bahati nzuri Angel aliweza kuona kwamba Cosmas ameshakuwa tayari kuonja tunda, na akiamini kwamba akishaonja tu lazima aongezewe. Wakiwa kwenye maongezi, Angel akawa anawaza ataanzaje kumwambia Mwalimu Cosmas. Lakini mchawi alikuwa ni nzi. Nzi aliruka kidogo na kutoka kwenye mtambo wa Mwalimu Cosmas ambao kumbe ulishaanza kutema uteute wa njano. Angel alipeleka mkono wake moja kwa moja na kumuondosha yule nzi ambaye hakuwa mkubwa sana. Wakati anampiga nzi huyo, Angel kiganja chake kiligusa moja kwa moja kwenye mtambo wa Cosmas. Mwalimu Cosmas mara baada ya kuguswa alijikuta anashtuka sana. Akasema oh, oh, oh. Angel baada ya kuona hivyo akaona tayari kashamuingiza kingi. Angel aliendelea kushika mtambo wa Mwalimu Cosmas huku suruali ikivimba kama gunia la mkaa. Aise, kipindi niendelee kuchungulia nilijihisi kama vile kikohozi, na ningekohoa tu basi biashara ingeishia hapo. Nilichukua kitambaa nikajifunika mdomoni na kubana mapafu yote. Mwalimu Cosmas baada ya kuona hivyo alimvuta Angel karibu, akampa namba yake ya simu kisha akaipandisha sketi ya Angel. Hata mimi uvumilivu ulinishinda, maana Angel nilikuwa namfundisha kila siku na ndiye rafiki yangu wa karibu.
Baada ya kupandisha sketi, Mwalimu Cosmas alishikwa na butwaa kwa uzuri wa ndani wa Angel, kwani tangu azaliwe hakuwahi kudhani kwamba kuna watu wazuri kiasi kile. Mapaja yalikuwa na michirizi huku yakiwa meupe kama mzungu, na hapakuwa hata na kinyweleo cha aina yoyote ile. Angel wakati anapapaswa alihisi kuna kitu cha mgando mgando kikiwa kama kina mnato mnato kikishuka mpaka kwenye mtaro wa Cosmas. Tayari alishachafua suruali. Alichafua suruali mara mbili kabla hata ya mechi kuanza. Angel alianza kutoa sauti za mahaba. Mwalimu Cosmas sauti hizo zilimmaliza kabisa. Alipandisha mkono wake ndani ya nguo ya Angel. Baada ya kuweka mkono alikutana na uterezi mkali sana ambao hauhitaji hata ganda la ndizi wala mate. Mwalimu Cosmas hakuamini. Akataka amvute karibu Angel ili amlaze juu ya kiti. Nikiwa bado nimekaa kwenye benchi, ghafla nikamwona Madamu Eliza ambaye ndiye mkuu wa department anakuja. Niliguna kimoyomoyo. Nikaona niondoke kabla hajafika ili asije jua ya kwamba na mimi ni mshiriki. Nilijifanya kusoma matangazo ukutani na kuchungulia tena. Baada ya kuchungulia, Angel akawa ameshika sketi yake. Ameshika sketi chake kwa juu huku Mwalimu Cosmas akifungua zipu yake. Mlango ukagongwa ghafla. Madam Eliza aligonga mlango na mimi muda ule ule nikapotea lile eneo. Baada ya kusikia mlango unagongwa, Angel alianza kushtuka huku akijishikashika na kutokwa na kijasho chembamba. Angel alikuwa tayari amekwiva kabisa kwa ajili ya mchezo wa dakika 90. Angel alikagua na kujikuta nguo zake zimechafuka. Nguo zake zilikuwa zimechafuka na kutoa harufu fulani hivi, huku mapaja na mishipa ikiwa inamsukuma damu kwa haraka sana. Madam Eliza aliendelea kugonga mlango na kuanza kujiuliza kulikoni, mbona Mwalimu Cosmas hafungui mlango? Madam Eliza alijawa na wasiwasi na kuona kwamba kuna jambo linafanyika ndani. Mwalimu Cosmas akiwa ndani ya ofisi alianza kuhaha kama mtu atakayekutaga mayai. Alifunga zipo, lakini bomba lake halikutaka hata kulala, kwani lilisimama. Huku suruali yake Mwalimu Cosmas ikiwa imeloana kwa uteute na vidole vyake vya mkono wa kushoto vikiwa vina harufu fulani hivi amazing sana. Mwalimu Cosmas aliamua kujifanya kwamba alikuwa amesinzia. Kisha akafungua kabati la mafaili na kumfungia ndani Angel. Baada ya dakika 3 Angel alifungiwa ndani ya kabati. Kisha Mwalimu Cosmas aliyekuwa amevimbisha mtambo wake mithili ya mkono wa mtoto mchanga aliufungua mlango huku akijifanya alikuwa na usingizi. Karibu, alitamka Mwalimu Cosmas. Madam Eliza baada ya kuingia ndani ya ofisi huku akiwa ameshikilia mafaili mkononi, alihisi harufu fulani amazing, huku akichungulia mtambo wa Mwalimu Cosmas ukiwa kama mkono wa mtoto mchanga. Ama kweli ilikuwa ni hatari na taharuki kubwa sana. Madam Eliza aliyekuwa na miaka 36, mrefu wastani, alikuwa na wowowo huku akiwa na miguu ya bia na rangi yake nyeupe. Alishangaa mazingira aliyoyakuta mule ndani, lakini mbona haoni kama kuna mtu ndani? Haoni, alijisemea moyoni huku akiendelea kuweka vizuri mafaili. Mwalimu Cosmas alibaki amekaa kwenye kiti huku akiomba Madamu Eliza asifungue kabati, maana akifungua siri yote nje. Madamu Eliza alimuita Mwalimu Cosmas ili aje amueleze jambo. Mwalimu Cosmas baada ya kusikia hivyo, roho ilianza kumdunda huku gorori zake zikianza kuuma mara baada ya kushindwa kutoa mzigo uliokuwa tayari umeshatengenezwa. Baada ya kuamka kwenye kiti, Eliza alishuhudia mtambo wa Mwalimu Cosmas uliokuwa na urefu wa inchi 7.
Huku upana wake ukikadiriwa kuwa kama mkono wa mtoto mchanga aliyenyonya vizuri. Madam Eliza aliguna huku akihisi harufu fulani hivi. Alichokiona wala hakutarajia, na kujikuta naye anataka kumweka Mwalimu Cosmas katika mtego mwingine. Alidondosha faili makusudi kabisa Madam Eliza. Kisha kainama na kuliokota faili hilo lililokuwa mbele ya Mwalimu Cosmas. Mwalimu Cosmas alichokiona alizidi kupandwa na mizuka, lakini Madam Eliza ni mkubwa kwake. Ni mkubwa wake pale ofisini, japo anamzidi umri. Madam Eliza aliamua kufunguka na kusema, mbona leo uko hivyo kulikoni Mwalimu Cosmas? Mwalimu Cosmas alijibu ya kwamba yuko kawaida. Madam Eliza hakuishia hapo, akamwambia kwamba amsogelee ili amwambie kitu. Mwalimu Cosmas alimfuata huku akiwa ameinama na kuweka mikono mfukoni ili kuficha bomba lake. Madam Eliza aliendelea kumchokoza Mwalimu Cosmas na kisha akajikuta wanasahau. Akajikuta wanasahau hata walichotakiwa kufanya. Angel akiwa ndani ya lile kabati, Angel alikuwa anasikia kila kitu ambacho Madamu Eliza anamwambia Mwalimu Cosmas, huku naye akiendelea kuwa mnyevu licha ya uoga. Angel aliomba sana asipatwe na kikohozi wala Eliza asifungue mlango wa lile kabati. Angel aliendelea kubana mapaja yake meupe ambayo hayakuwa na kinyweleo hata kimoja. Angel misuli yake iliendelea kuvimba damu na kujiandaa kwa tukio, huku akiomba Madamu Eliza atoke mule ofisini wala hata kwa dakika moja ili aweze kutuliza mwili wake. Angel aliendelea kutoa uteute kama maziwa fulani hivi, huku akiwa anawashwa kama mtu aliyemwagiwa pilipili machoni. Alijikaza Angel, lakini akaona uvumilivu utamshinda. Mwalimu Cosmas mara baada ya kuona Madamu Eliza anamtengenezea mazingira, aliwaza na kupata majibu ya kwamba ni muda mwafaka wa kula tunda. Kula tunda na ganda lake mpaka achanganyikiwe ili asiweze kukumbuka kufungua kabati. Madamu Eliza na Cosmas kama sumaku na chuma walijikuta ndimi zao zinagusana, huku pua zao zikigusana. Madamu Eliza alianza kumpapasa Mwalimu Cosmas. Alianza kumpapasa kwenye mtambo wake, huku Mwalimu Cosmas akiendelea kupapasa balbu za Eliza. Madamu Eliza alianza kutoa sauti za mahaba, huku Cosmas akiendelea na mpapaso. Wawili hawa walijikuta akili zao zimewatoka, huku akiwa wamesahau ya kwamba sehemu waliopo ni sehemu ya ofisini. Madamu Eliza akiwa ameshika mtambo wa Mwalimu Cosmas, alitamani sana mtambo huo. Alitamani sana mtambo huo uwe tayari umeshaingia kunako ili apate raha zaidi. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Eliza. Cosmas bila kuchelewa alimshika Madamu Eliza na kumsogeza karibu na kiti, huku akiinua sketi yake kwa juu. Aliibinua sketi. Sasa mambo yalianza kuiva kabisa na mtoto hatumwi dukani. Mwalimu Cosmas aliomba apate pumzi ili aweze kucheza dakika 120 badala ya 90 kama njia ya kumsaulisha Eliza kwenda kufungua lile kabati. Angel akiwa ndani ya kabati, naye aliendelea kuhisi jambo fulani hivi kutaka kutendeka. Alihisi jambo fulani hivi. Kisicho riziki hakiliki, na utamu wa ngoma ingia uchezo wewe mwenyewe uwanjani. Madamu Eliza uvumilivu ulimshinda na kumwambia Mwalimu Cosmas aweze kuingiza mtambo wake. Aweze kuingiza mtambo wake kunako. Huku Madamu Eliza akiwa katika kwa kuinama mbele na nyuma mara baada ya Mwalimu Cosmas kumshika kwenye shingo. Madamu Eliza udhaifu wake ulikuwa kuguswa kwenye shingo, huku mkono mwingine ukichezea kitovu. Madam Eliza alijikuta anatoa kelele za mafuriko, kelele za huba, kelele za raha ambazo zilianza kumshangaza Mwalimu Cosmas. Wakati anatoa sauti za mahaba humo ofisini, Angel naye aliendelea kubana kabatini huku akiomba sana Madamu Eliza asiweze kufungua lile kabati. Angel alivumilia sana mule kabatini. Alijikunyata mara baada ya kusikia mafuriko ikitiririka. Angel ilifikia wakati alishindwa uvumilivu, huku akiamua kujitoa muhanga kwenda kwa Mwalimu Cosmas na ikiwezekana wafaidi wote wawili. Lakini baada ya muda akajisemea kwamba huyo si mwanafunzi na anaweza kusababisha akafukuzwa shule. Ama kweli kauli ya mvumilivu hula mbivu ilimfaa sana Angel kwa wakati ule, huku nguo zake za ndani zikiendelea kuwa na unyevu unyevu. Angel alianza kujikuna kwenye kitovu ili aweze kupunguza makali yale ambayo alikuwa anayahisi. Lakini aliposikia sauti ya Madamu Eliza akiwa analia kwa utamu, alijikuta moyo wake Angel unampwita pwita, huku akitamani kuvunja kabati ili akamvae Mwalimu Cosmas naye aweze kupata tamu. Mwalimu Cosmas ambaye ni mwalimu wa nidhamu pale chuoni alivua suruali yake ili isichafuke sana kwa mafuriko mara baada ya kufungua koki kwa kasi. Baada ya kumaliza kufungua suruali, alimsogelea Madamu Eliza kisha akabinua sketi chake kilichokuwa kimeishia magotini. Baada ya kufanya hivyo, Mwalimu Cosmas alishangaa kwa uzuri wa Madamu Eliza na kuona nani mkali kati ya Eliza au Angel, lakini akasema ya kwamba Angel ni kiboko yao. Madam Eliza aliyekuwa amepoteza fahamu kama kiboko aliyeshiba alichungulia huku macho yake yakiwa na legalega kama mlevi alielewa pombe kali hivi. Ama kweli mapenzi hayana cheo wala umri na wala hayajali sehemu. Madamu Eliza alishangaa kuona mtambo mkubwa wa Mwalimu Cosmas huku akiwa anaona aibu na kuona kama vile Mwalimu Cosmas anachelewesha kuanza ule mchezo. Mwalimu Cosmas kabla ya mchezo aliomba sana acheze dakika 120 ili kuweza kumsaulisha Madamu Eliza kufungua lile kabati. Ofisi nzima ilinukia utuli, na utuli huo ulikuwa ni harufu fulani hivi iliyoanza kupenya mpaka sehemu za jirani za ofisi. Madamu Eliza aliendelea kuishiwa nguvu na kuona ya kwamba Mwalimu Cosmas anachelewa, kwani mpira ulikuwa umeshawekwa. Mpira ulikuwa umeshuka kati na refari kuanza kwa mpambano wa dakika 90, huku Mwalimu Cosmas akiomba aende mpaka dakika za nyongeza. Ama kweli wahenga wanasema tembo akigombana nyasi na sisimizi ndizo hupata shida. Ofisi iligeuka kuwa sehemu ya mazoezi, huku akishindwa kujizuia kabisa. Huko ndani ya kabati, Angel aliendelea kubana na kujikuta analamba vidole vyake, sijui alimaanisha nini. Wakati analamba vidole, Mwalimu Cosmas alimvuta Eliza karibu na kusogeza meza kidogo, huku akimwambia ashike kiti kama sehemu ya kuegamia. Mwalimu Cosmas alizunguka na kumwomba Angel ainame kidogo ili waanze ile mechi. Refali aliangalia saa yake huku zikiwa zimebaki kama sekunde 10 kuanza. Wakati wanasubiri sekunde, kumbe Madamu Eliza alipoingia hakufunga mlango bali aliegesha tu. Muda ukatimia na mechi ikataka kuanza. Ikiwa ndo hata mpira haujasogezwa kwenye kiduara, ghafla Jack aliingia ofisini kama kawaida kwa kufungua mlango, huku akiwa ameongozana na wanafunzi watatu, wawili wa kike na mmoja wa kiume.